Tuitafutie soko, tuipatie dignity. Na unajua rais anapenda matusi sana. Najua anadharau huyo Kalonzo sana. Na hiyo Wakamba. Rais, wewe. Huyu Kalonzo huyu unadharau. Hii Wakamba hawa unadharau hawa. Hawa watakuja kupeleka wewe nyumbani. Sia alikuwa anadharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki 2 nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority katika Kenya. Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa kwisha. And it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge yeye mkono kama atamuunga mkono, mwingine asimame, William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. I want to tell you, because yeye alifika kiwango when my people walimpigia kura, akafikiria yeye ndiyo kiongozi ya watu ya mlima, na tulimuonea huruma tu kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu, yeye alilia, oh, alikuwa anafunga kuku, akatudanganya mpaka hao mabishop akadanganya kila mtu. Sasa akafikiria yeye ni mwerevu kuliko kila mtu. So please, I have come with one message. Please, my people, this thing is done, is finished. Only one thing, let's stay together. All. Ndio unaona wanalala wakiandika mapost kuattribute to Senator ya Kitui, wanajaribu kutugawanya. Wanafikiria sisi ni wajinga. We are not stupid. Sisi ni watu ambaye tumesoma. Sasa niulize hapa Ukambani, mlijulikana kwa uzalendo. Kila president aliingia, Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, alitegemea Wakamba kwa serikali. Tulikuwa na Major General Ndolo,